Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV, tupo Kahama msibani kwa Michael wa Zabron Singers, na hapa nyumbani nimekutana na shangazi wa Michael. Tutazungumza naye kuhusiana na safari ya mwisho ya mpendwa wetu Michael, lakini pia tutajua mengi kuhusiana na msiba huu hapa. Shangazi, shikamoo.
Marahaba.
Pole sana na msiba.
Tumeshapokea, maana Mungu ameamua. Michael alikuwa mtu mzuri, mtu mchezo wa watu. Michael alikuwa ananitania mimi shangazi yake. Alikuwa ananitania, nililia nikachoka, na safari yao ya kwenda Kenya na mimi nilikuwemo.
Kwa hiyo safari ya Kenya na wewe ulikuwepo? Unaweza ukaielezea hiyo safari ilikuweje?
Safari hii ilikuwa nzuri sana. Michael alikuwa anaenda anachekesha vizuri sana huko. Alikuwa anawachekesha sana wanakwaya wake. Mimi ndio mama yao na Jafeti na yule Sweet Sweet. Sasa sisi kwaya ndio na sisi tulikuwa waimbaji wa kwaya tangu tuwazae wakakulia kwenye uimbaji. Na sasa hivi watoto wetu kila mtoto anayezaliwa ni muimbaji. Na mimi mwenyewe mama yao nilikuwa najua hata kupiga magitaa. Na baba yao ndio alikuwa mtunzi wa meli yangu imeng'oa nanga. Sasa sisi kwaya hiyo ni damu
Wamelisi kutoka kwenu.
wamelisi kutoka kwetu.
Kwenye hiyo safari ilikuweje ghafla kijana wako akawa aliugua? Tumeambiwa kijana wako aliugua ghafla hiyo siku. Pengine kwa wewe ambaye ulikuwepo unaweza ukatusimulia ilikuweje?
Michael kaka yake alisema kwamba nimechoka kufanyaje kuendesha, nilale sasa, maana tulikesha tunatembea. Tumekaribia kabisa Kisumu hapo, Michael akapata shida. Tukaona gari tu amelisimamisha ghafla na akasema moyo unavuta, moyo unavuta. Tukasema kwamba mtoeni, hiyo shida ili njiani. Tumekaribia, tukasema ngoja tufike ambapo tulipokaribishwa kwenye makambi. Tukafika hapo, Michael akaanza kukaa, lakini akawa hajisikii vizuri, moyo unamuhangaisha. Sasa mpaka ikabidi mimi nilikuwa naenda kwa dada yangu huko Nyadolela Kisumu, kupita hapo Siaya. Nikawaacha sasa mimi. Kumbe ugonjwa ukaendelea, ndio wakamrudisha Bugando, mara Bugando wakampeleka Muhimbili sasa huko. Sasa ndio huko mauti yamemtokea. Hatukujua ni nini tena kilichoendelea. Lakini chanzo alishtuka kwenye gari, akamaliza tu nguvu, akasema moyo unavuta.
Pengine alishawahi kuwa na ugonjwa huo wa moyo nyuma?
Hamna, hajawahi kuwa na ugonjwa wa moyo, ni mshtuko tu.
Taarifa ya amefariki akiwa Dar es Salaam, pengine uliipokea vipi taarifa wewe?
Tulipokea na masikitiko sana na majonzi, majonzi mazito. Maana Michael alikuwa anaongoza, walikuwa walimu wawili, Jafet na yeye. Sasa tulipokea tu kwa kuwa Mungu nashindwa nieleze nini.
Sawa. Pengine Michael alikuwa ni kijana wa aina gani? Unaweza ukamuelezea vipi Michael?
Michael alikuwa kijana ambao hajikuzi, alikuwa mtu wa watu, na mpaka sasa watu wakifika hapa wanashangaa, na watu wanavyopokea majonzi yake wanalia tu, wengine wanaanguka. Na leo wanatarajia hata kufika watu milioni 3 hapa kwenye kesho. Watu wamo njiani ni wengi mno, wanaosikitika tu. Wengine wanapiga simu, hata wale wa nchi za nje wamepokea sana, wanasikitika sana, wanasema Michael amelala, Wanakataa, labda mnatudanganya.
Ni tabia gani alikuwa nayo Michael ambayo unatamani vijana wengine kutoka kwake?
Michael alikuwa na tabia nzuri, hata kanisani tu wanamjua, alikuwa shemasi wa kanisa, alikuwa anajali watu, hata sisi shangazi zake, kila ndugu, maana hata ndugu hapa waliojitokeza ni wengi sana. Alikuwa mtu wa shughuli, alikuwa hajikuzi, alikuwa mtu anapenda maendeleo Michael. Basi kwa kuwa imetendeka, shetani na yeye amejipenyeza kwenye safari yetu. Hata mimi moyo umeumia sana, maana mimi nilikuwa mmoja wa safari hiyo. Na Michael alifika akaimba mara ya kwanza, ya pili asubuhi tena akaimba, ukawa mwisho wake sasa kuonana na mimi. Niliumia sana, hata mpaka sasa bado ninaumia, na sijui kwamba ni nini huyu mtoto kimemtokea. Bado sijaelewa jibu.
Poleni sana.
Asante.
Baadhi wanahisi pengine labda kuna uzembe wa madaktari umefanyika hadi imepelekea kifo chake. Ukiwa kama shangazi, pengine hili unaweza ukalizungumzia vipi?
Mimi siwezi nikalizungumzia huko, maana sijui kile kilichofanyika kwa madaktari. Maana sisi watu tulikuwa tunawapigia, wanasema kwamba yuko vizuri tu, tena sasa hivi kwenda kwenye saa 5 atakuwa amezinduka. Tukajipa moyo, lakini kufika saa ngapi? Saa 7 tukapokea kilio cha kusikitisha. Sasa tukasema hao watoto walikuwa wanatudanganya au vipi? Maana walikuwa wanasema wameanza kuunganisha sasa hivi. Lakini tukapokea.
Mlikuwa mnapewa matumaini hadi dakika za mwisho.
Tulikuwa tunapewa matumaini.
Michael ni msanii, alikuwa msanii wa Zabron Singers na alikuwa anapendwa sana na watu. Mashabiki wa Zabron Singers wameingia kwenye masikitiko makubwa, lakini wamekuwa na hofu kwamba ili kundi la Zabron Singers litakuweje. Shangazi, umeniambia wewe pia ulikuwa ni mwimbaji na kipaji kimetoka kwako. Unawaambia nini mashabiki wa Zabron Singers?
Mimi nawaambia wawaombee tu wawe kwenye msimamo. Na mimi walipokuja hapo nikawaambia kwamba msimwache Mungu, msimwache Mungu. Na Michael hajafa, bado anatumika, anatumika kila nchi.
Kivipi?
Ameacha ujumbe wake, nyimbo zake, wanakwaya wake. Huwezi ukafa ukaacha kazi kwamba fani yako. Unajua Zabron amekufa, lakini ameacha nini? Ameacha kazi yake inaendelea. Na Michael hata kwa watoto wake watakuwa ni waimbaji na waombea, watafanya kazi ya baba yao.
Asante sana shangazi.
Asante.